Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Niko na viongozi wawili. Kushotoni kwangu ni Chairman Sultan Omar Sharif, chairman wa ardhi wa Lands, lakini pia kuliani kwangu ni Dr. Abu Yasir ambaye yeye ni waziri wa taalim katika eneo hili la Mombasa County. Na napenda nimuulize baadhi ya maswali ambayo yatakuwa ni yenye kuwafaidisha nyinyi watazamaji wapendwa kwa upande wa taalim. Na swali la kwanza, labda umejipanga vipi kuhusu taalim kwa watoto wetu katika kipindi hiki cha holiday?
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa Alakh Abu Shuraim nikiwa nimesimamiwa na mzee wangu Alakh Sultan Omar Sharif. Governor amefanya initiative la kuhusu swala zima la holiday program. Sisi tunaziita mentorship program. Wanafunzi wakati mashule yakifungwa mara nyingi tu wanakuwa wako mitaani hawana kitu cha kufanya, na mara nyingi tu wanasahau mambo ya kufanya revision na vitabu. Kile kitu ambacho Governor Abdulswamad Sharif Nassir amekifikiria ni kwamba hawa wanafunzi lazima tuwa keep busy. Tumeanzisha mentorship program ambazo kwamba kutakuwa na sensitizing talk ya kuencourage mambo ya wao kufanya revision na mambo ya kusoma. Tumepanga pia program ya wao angalau kutembelea nyumba zile za orphan. Tumepanga program pia ya wao kufanya revision material. At least county government imeweza kuwa maintain wanafunzi kama hawa wasiwe wameenda mitaani wamejisahau kwamba kuna mtihani unawakabili wa huu 2023. Kwa hivyo tumepanga sisi kwamba kitu hiki kwa hizi siku 9 form 4 candidate wa KCSE ambao watafanya mtihani mwaka huu, tuwe na mentorship program na wao na tume maintain. Tumeshatafuta mafacilitators ambao kwamba tutasaidiana na wao katika kuwaeka wanafunzi katika motisha wa wao kushughulika na mambo ya kusoma ikiwa wao wanasubiri mtihani.
Kuna wale vijana ambao wamemaliza form 4 na hawana kazi ya kufanya, na wako wale ambao kwamba pia labda wameharibikiwa, ni kwa waona kwa akili zao hazishiki, mumewapangia vipi wale?
Taka tufahamu kwamba mtihani umemalizika juzi la Abu Shuraim, na 2022 result zilipokuwa announce, Mombasa County imeanza mambo ya skills mitaani au Mombasa yangu. Kuna vijana wengi tu wamekuwa accommodated katika kusaidia la swala la makazi mitaani. Kama alivyosema mwenyewe governor, tayari ashachukua idadi ya kutosha watoto wale wamenge. Lakini ikiwa wanafunzi hawa wanasubiri announcement ya kutoka KUCCPS ambapo anytime soon KUCCPS itafanya announcement, na tunataka kufanya mpango sisi kama Wizara ya Education kwa kupitia ofisi ya His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir tuwe na vikao maalum kuwa sensitize watoto kuwa apply university zetu za Kenya, hata wale ambao kwamba wamekosa hawakupata alama ya C plus and above, tutakuwa na sensitizing forum, tutaset desk na secretariat tuwaeleze namna gani watafanya application za wao kujiunga na vyuo vikuu pamoja na kujiunga na vyuo vya TVET. Nataka tuelewe swali lako uliloniuliza, governor leo amesisitiza zile TVET zetu au zile college ambazo kwamba sisi tuko nazo under county, tuko na college tatu. Tunajipanga kama alivyosema yeye kwamba lazima tuwe na TVET center yetu ambao kwamba itaweza kuwasaidia wanafunzi kama hawa ambao kwamba wako stranded mitaani, tuwape skills ambao wataweza kupata usaidizi wa kazi watakapomaliza katika college kama zile.
Tunajua kuwa moja katika sababu ya kuwakuza vijana wetu kielimu hususan baada ya kumaliza masomo ya vidato vya chini ni kusafiri kwenda nje, na kuna scholarship ambazo kwamba huwa zinakuja kutoka nje, lakini mpaka zifuatiliwe. Labda wamejipanga vipi?
Sisi swala la scholarship kwanza ilikuwa tayari tushalifuatilia. Mimi naweza kusema mwenyewe kupitia wizara yangu ya education, baada ya kuapishwa kwa wiki moja tumefanya announcement ya scholarship za International University of Africa. Na hivi karibuni, japo Sudani sahihi kumekuwa na tension, lakini tutarajia inshallah time yoyote tension kama hii ikiondoka, wanafunzi wataanza kuelekea Sudan. Kitu ambacho nitasema pia hivi karibuni tunaweza kusaini mkataba na Kampala International University na tutafanya announcement karibu ya scholarship zenyewe, namna gani wanafunzi watafaidika na scholarship kama hizi kwa kupitia percentage maalum ambao kwamba wenyewe wataweza kulipa, na ni percentage ndogo sana tu ambao kwamba sisi Kwa hivyo county iko katika mbio. Tunapanga msafara wa kuelekea Malaysia hivi karibuni, tunapanga misafara ya kuelekea dola za uzunguni, dola za Kiarabu, ili kutafutia wanafunzi wetu opportunity namna gani watajiunga na vyuo vikuu watakapomaliza masomo yao ya kidato cha nne. Pia tusisahau kwamba Kenya pia ina scholarship yake kwa kupitia mtandao wa KUCCPS. Tutahakikisha wale waliopata alama ya C+ Mombasa County wote wamejiunga na vyuo vikuu, hatoachwa mtu nje, zile kozi ambazo kwamba watakuwa wanafit ndani yake. Na wale waliopata below C+ tutajitahidi kadri ya uwezo wao kuwa sensitize wajiunge na TVET zetu ambazo kwamba tuko nazo sisi, na wajiunge na college ambazo kwamba sisi twa plan kama Mombasa County kwamba tutakuwa na TVET zetu zikiwa na resource ya kuwasomesha wanafunzi kama hao.
Baada ya likizo ya muda huu ambao kwamba watoto wamepewa muda mfupi, watarudi mashule.
Ndio. Ndio.
Sasa pia umewapangilia mipangilio gani ili wakirudi wapate manake taalimi ambayo kwamba itaweza kuwafaidisha?
Kwanza nataka tuelewe kwamba county government zinahusika na mambo ya ECD na TVET hizi na training institute ambazo kwamba sisi tuko nazo, lakini utapata kwa kupitia Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir, ni wanafunzi wa kidato cha nane wanapofanya mtihani itakuwa tuko field kuwasaidia kimawazo. Tutakuwa na sensitizing talk ya kuwa encourage wanafunzi wawe kila wakati wako tayari kuendelea na kusoma. Libraries tumepanga kwamba wanafunzi wasiketi idle. Tunavyoambiwa sasa hivi kwamba constitution imebadilishwa ya Kenya, library, national libraries zimeletwa upande wa makaunti. Hizi library ambazo kwamba ziko Mombasa sasa itakuwa ni milikia za county zetu. Kwa hivyo tutataka kuwa maintain wanafunzi kama hawa wanapotoka mashule, ile Jumamosi yao na Jumapili mtu anataka kwenda library kusoma, tutaweza. Kisha kuna kila wakati, kama mimi kama waziri wa education nitakuwa na matembezi ya kila wakati, kuketi na maprincipal, kuona challenge ambazo kwamba wanaziface. At least Mombasa County mwaka huu result insha Allah tunatarajia kwamba kutakuwa na mabadiliko mengi.
Mwisho tu mimi ni kumpongeza Dr. Abu Yasir kwa harakati zake hizi na juhudi alionayo, na nikisema hivi sikuwa nampaka mafuta, kwa sababu tayari tushafuatana na yeye katika miradi mbalimbali, mmojawapo ni miradi ya kwenda katika maeneo ya Tana River. Alinifuata au tulifuatana mpaka Tana River kwenda tu kuangalia shida za wakaazi wa kule, shida ambazo kwamba zinawakumba wao, masala ya ukosefu wa maji na mengineo. Hakulifanya hilo akiwa ndani ya serikali wala akiwa ameandikwa kulifanya hilo, alilifanya kupitia tu imani yake, na ikisha kwa hivi sasa tumempata katika ndani ya serikali, basi kwa upande wa taalimi na imani, taalimi itakuwa juu katika maeneo yetu haya, na Mwenyezi Mungu azidi kumwafikia juu ya hilo inshallah.
So, tunatarajia hivi karibuni kuunda majopo tofauti tofauti ya expert ambao kwamba watatusaidia mawazo namna gani Mombasa County itabadilika upande wa education. Sitokuwa mimi peke yangu, tutatafuta expert ambao kwamba tutakuwa na mikutano ya kila siku au kwa weekly au kila mwezi, ili kuwasaidia watu wetu kimawazo namna gani tuta uplift standard ya education katika upande wa Mombasa County.
Naam, Sultan Omar Sharif, una yapi ya kutuambia?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.